Bandari ya Dar es Salaam kiukweli haikutakiwa iwe hivi. Katika ripoti ya Controller and Auditor General ya mwaka jana, yako mambo mengi yaliyozungumzwa kuhusu uchafu uliofanyika katika bandari hii. Katika ripoti hiyo imeweza pia kueleza kwamba paliwahi kuja meli zaidi ya 60 na hakuna mahali popote zilipokuwa recorded. Kwa hiyo kama ni meli ilikuja na makonteina 3,000, hayo makonteina yalishushwa yakasambaa, serikali haikupata hata senti 5. Hiyo ni bandari ya Dar es Salaam. Na nafikiri tunaweza tukachukua rekodi katika dunia ya meli 60 katika kipindi fulani zinashusha mizigo na zinaondoka bila kuwa recorded mahali popote. Na meli ni chombo ambacho huwezi ukakificha, lakini meli imepakia makonteina na isiwe recorded mahali popote. Ni bandari ya Dar es Salaam. Lakini bandari ya Dar es Salaam hii katika kipindi cha muda mrefu imekuwa ikitumika kuleta mizigo mingine wala hailipiwi kodi, na mpaka kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao walijulikana kabisa wanakusanya kodi wao kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, na wao wanakuja kuwapokelea mizigo hapa, na wao wala hawalipi kodi. Ni bandari hii hii. Ninyi wafanyakazi mnajua hilo, na wafanyabiashara hao mnawajua, na wengine mpaka zile kampuni wamezibadilisha kwa majina mengine. Ni bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ndio imekuwa bandari ya kupitisha vitu vya magendo, na uthibitisho huo nimeuona leo. Tunatakiwa tuwe na skana 4. Kwa ujumla naweza nikasema katika bandari ya Dar es Salaam hatuna skana. Ukiuliza swali hili unaambiwa hii skana tangu tulipoletewa haijawahi kufanya kazi. Ukiuliza mwingine anakueleza ilifanya kazi kwa miezi 8, sasa haifanyi kazi. Ukienda kwenye skana nyingine unaambiwa hii ni mpya, lakini tunasubiri kujenga ukuta. Ukuta ule unatumika miezi mingapi? Sasa ni miezi 9, ukuta hujakamilika kujengwa. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Bandari hii ya Dar es Salaam, kuna nchi fulani iliwahi kupoteza konteina nzima la madini, na wakaichukia bandari hii, wakauona kama ni kwenye ukoma. Kwa hiyo madhambi yote yako kwenye bandari hii. Kwa hiyo mizigo hewa ipo katika bandari hii. Na mimi nilitaka niwaeleze ukweli ili kusudi tujifunze vizuri. Na mara nyingi wanayofanya madudu haya wala sio hao makuli, ni hawa wasomi tunaowaleta hapa kuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wasomi wa bandarini ndio chanzo cha matatizo. Na mimi nataka niseme ukweli. Bandari hii inahudumia nchi 8. Zipo nchi ambazo hazina bandari zinakusanya mapato yake.
Zipo nchi nyingi tu. Rwanda hawana bandari, Burundi hawana bandari, Uganda hawana bandari, Zambia hawana bandari. Sisi tumepewa bandari hii na Mwenyezi Mungu. Ukianzia kule Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 zote ni maji, na unaweza ukajenga bandari kila mahali. Lakini ni eneo hili ambalo tumepewa na Mungu, hatulitumii katika kuleta faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo bandari pamekuwa ni sehemu pa kupiga dili, na wapiga dili wanajulikana. Imekuwa mtu ukifanya kazi bandarini, wewe umeukata, umeuchinja, unafanya wapi bana? Bandarini. Hongera bana. Siku mbili tu ana magari, ana nyumba na kadhalika, bandarini. Mizigo ya hewa hewa ya fojare fojare bandarini. Paliwahi kushikwa hapa makonteina, mtu amedanganya vilivyomo kwenye konteina, lakini walipokuja kukuta ni tofauti na vilivyomo ndani, wala hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Ni bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam bandari imekuwa sio salama. Wamejitahidi kufanya mabadiliko, wanapoingia ni wale wale. Akishakuja huyu anasifiwa, baada ya siku mbili anakuwa ni ovyo zaidi kuliko hata aliyeondoka. Anasema nimewaletea huyu safi mchapakazi, baada ya wiki tu ni ovyo kuliko aliyetoka. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ni lazima tujiulize wote, kuna mdudu gani bandarini? Kuna mizigo inayokuja hapa. Palifanyika utaratibu kwamba mizigo inapojaa hapa ndipo ipelekwe kwenye ICDs. Kilichofanyika, hawa wakubwa bila hata kusubiri mizigo ijae, ikishateremshwa pale inapelekwa moja kwa moja kwenye ICDs. Kwa hiyo ICDs zikafunguliwa nyingi kila mahali, na kwenye ICDs kule wanafanya connection na watu wa TRA, wala kodi hazilipwi. Kwa hiyo serikali inakosa mapato. Mizigo iliyokuwa inaingia hapa hailipiwi kodi. Palifikia wakati mizigo inateremshwa hapa, pakafunguliwa account benki fulani, zinafananishwa kwamba zimelipwa, na baadaye zile hela zinakwenda kuchukuliwa kutoka kwenye benki hiyo. No connection kati ya TPA pamoja na TRA. No connection kati ya TPA, TRA na TICS. TICS mkataba ulikuwa wa miaka 10 na ulikuwa uwe reviewed katika kipindi cha miaka 10. Wamekaa miaka 5 tu, ule mkataba ukabadilishwa haraka haraka, wakaongezewa miaka 15. Hiyo ndiyo bandari. Waliotoa ushauri ni wafanyakazi wa hapa hapa bandarini. Mmekubaliana kwamba bana utaoperate hapa katika kipindi cha miaka 10, ndipo tutaanza kureview na bei na nini na kadhalika. Imefika miaka 5 imeshabadilishwa. Kwa hiyo hata ule mkataba wa mwanzo ukawa umevunjwa ndani ya miaka 5. Na wanasheria wa bandari wapo, wanasheria wa serikali wapo, vyombo vyote vipo, wafanyakazi wapo, makuli wapo,